Hekima ambayo unaweza ukaifanya na ukafanikiwa. Hekima ambayo unaweza ukaifanya na ukafanikiwa nayo ni hii, ni hekima ya Nehemia. Hekima ya Nehemia. Hekima ya Nehemia ni hekima ambayo unaweza ukaifanya na ukafanikiwa. Hekima ya Nehemia. Hekima ya Nehemia ni hekima ambayo inatupa kufanikiwa kama tutaifanya kama Bwana anavyotufundisha. Kitabu cha Nehemia sura ya 6. Kitabu cha Nehemia sura ya 6 na mstari ule wa kwanza. Nitasoma mistari michache pale mpaka mstari wa 14. Nehemia sura ya 6, sura ya samani. Nehemia sura ya 4. Nehemia sura ya 4 mstari wa kwanza. Nitasoma mistari michache pale na mingine nitakuwa nikiruka ruka, lakini utaelewa. Maandiko yanasema hivi katika Nehemia sura ya 4: lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Sasa kumbuka jana wakati nafundisha hapa nilianza kusema andiko lile linalosema ya kwamba nyumba hujengwa kwa hekima. Nyumba hujengwa kwa hekima. Kwa hiyo tunaangalia hapa hekima ya Nehemia, namna ambavyo Mungu alimsaidia kujenga ukuta wa Yerusalemu uliokuwa umevunjika na malango yaliyokuwa yamechomwa moto. Na ni hekima muhimu sana kwa ajili yetu sote. Maandiko yamesema, ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi akinena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria, akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watafanyiza boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, basi tukaujenga ukuta, na ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia kuwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu. Bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Wakasema, Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele kizipo, tusiweze kujenga ukuta. Angalia ule mstari wa 16 na wa 17. Ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakashika mikuki na ngao na pinde na darii. Na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Watu wote waliojenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake. Ndivyo alivyojenga, na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia hekima za kufanya ili kufanikiwa kimaisha. Hekima za kufanya kufanikiwa kimaisha. Hekima za kufanya ili kufanikiwa kimaisha. Hekima za kufanya ili kufanikiwa kimaisha. Na habari hii inazungumza juu ya Nehemia ambaye alipewa kazi na Mungu ya kujenga ukuta. Nehemia alikuwa ni mtu wa usalama wa taifa na alikuwa anafanya kazi ugenini, nchi za nje kwa mfalme Artashasta. Na alipokuwa kule ugenini akasikia habari ya kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yamechomwa moto. Maandiko yanasema Nehemia akaugua, akaanza kuomba na kufunga. Na baadaye maandiko yanasema ya kwamba akaomba ruhusa ya kwenda kujenga ukuta na kusimamisha malango kwa upya. Akapewa ruhusa na mfalme akamtendea sawasawa na mkono mwema wa Mungu uliokuwa juu yake. Akampa na msitu ambao ulikuwa na miti kwa ajili ya kukata miti. Akampa na askari wa kwenda naye kumweskoti mpaka afike. Akampa na barua visa za kuvuka kwenye mpaka wa nchi ile, kwa sababu kulikuwa na mpaka ambao mtu haruhusiwi kuvuka katika nchi kwenda nchi nyingine. Na akapewa vyote, kaenda kujenga ukuta. Alipofika kule Yerusalemu na kule Yuda, akakusanya watu wa Yerusalemu na Yuda, wakaanza ujenzi. Maandiko yanasema walipoanza ujenzi, Sanbalati aliposikia na Tobia pamoja na Waarabu pamoja na Waamoni na Washidodi waliposikia ya kwamba ukuta unajengwa, maandiko yanasema wakachukizwa, wakaghadhabika. Hakufanywa chochote mtu yeyote, walijikuta wamekasirika. Yaani kwenye maisha kuna watu ambao hujawakosea, unafanya mambo yako, majukumu yako ambayo Bwana amekupa, unafanya kile ambacho Mungu amekuagiza, haujawaingilia kwenye eneo lao la kazi, haujawafanya wakapoteza kibali chao au heshima yao, lakini wakisikia tu unafanya, hata kama hujawachokoza wanachukia. Wako watu wa namna hiyo ambao wanachukizwa pasipo sababu. Hawa watu ukisoma hii habari, hakuna sababu yoyote ya msingi ya wao kuchukia, lakini wamechukia tu. Unashangaa, unaingia kazini, unaendelea na majukumu yako, kesho bosi anakuja, alivyokutazama jana na juzi ni tofauti na anavyokutazama leo. Ukiangalia sababu hakuna. Ndio kina Sanbalati na kina Tobia wakaanza kufanya vita na swala la ujenzi wa ukuta, wakaanza kupinga kile ambacho Nehemia anafanya. Sasa nataka uangalie hekima gani ambayo Nehemia aliifanya. Hekima gani ambayo Nehemia aliifanya akaweza kujenga na kufanikiwa. Yako mambo mengi ambayo Nehemia alifanya. Jambo la kwanza, hekima ya kufanya ili ufanikiwe kutoka kwenye hekima ya Nehemia ni unahitaji watu sahihi. Hiyo ndio hekima ya kwanza kwenye hekima ya Nehemia. Ili ufanikiwe, ili ujenge na umalize unachojenga, unahitaji watu sahihi. Unahitaji watu sahihi. Sawa, wanaokupinga watakuwepo, wanaokukatisha tamaa watakuwepo, wanaokuudhiudhi watakuwepo, lakini usahau hata watu sahihi pia watakuwepo, watu ambao wamewekwa na kuamriwa kwa wakati huo. Nehemia anapingwa na kina Sanbalati na Tobia pamoja na Waarabu pamoja na watu wa Ashdodi, wanampinga Nehemia vikali. Lakini katika mapingamizi makubwa ya namna ile, Pia Nehemia alikuwa na watu sahihi. Maandiko yanasema kwenye Nehemia sura ya 4 mstari wa 6, maandiko yanasema basi tukaujenga ukuta na ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Watu sahihi aliokuwa nao Nehemia hawakuwa ni watu wa kutishwa tishwa. Unajua, unaweza ukawa na watu ambao shetani au ukitishwa wanatawanyika kama wanafunzi wa Yesu. Ukitishwa tu wametawanyika wote. Na Petro ambaye ni mwanafunzi wa Yesu akawa anamfuata Yesu kwa mbali. Unajua sababu mojawapo ya Petro kumkana Yesu ni kwa sababu alikuwa anamfuata Yesu kwa mbali. Mimi ninaamini Petro angekuwa anamfuata Yesu kwa karibu, ingekuwa ni ngumu sana kumkana. Lakini alikuwa anamfuata kwa mbali. Wao alivyobananishwa kwenye maswali, ajikuta amekana kwa sababu alijua Yesu hamsikii, Yesu hamuoni akimkana. Lakini angemfuata Yesu kwa karibu, Yesu huyo hapo, Petro huyo hapo, unaulizwa unamjua, ni ngumu kukana. Alikuwa anamfuata Yesu kwa mbali. Halo. Wale walitawanyika, lakini maandiko yanasema hawa walitishwa. Jeshi la Waashidodi wa Arabu wakawa wamecharuka, tutawavamia, tutawazuia kujenga. Maandiko yanasema wale waliojenga ukuta hawakuogopa, waliweka silaha zao mkono mmoja na mkono mmoja walijenga. Hao ndio watu sahihi ambao watakuwa tayari kusimama na wewe hata kama una vita kwenye maisha yako. Kuna watu ambao wanaweza wakakubali kusimama na wewe ukiwa una amani. Ukiwa una amani. Lakini ukiwa kwenye vita ya kiroho, sio wengi ambao watakubali kusimama na wewe kwenye vita. Daudi amemuua Goliati, ameenda kwenye nyumba ya kifalme ikulu, amekutana na Sauli pamoja na mtoto wa Sauli Yonathani, wakatengeneza urafiki. Daudi alipopata vita, Yonathani hakumwacha Daudi, alishikamana na Daudi hata kama Daudi yuko kwenye vita, tena vita na baba yake. Unahitaji watu sahihi sawa sawa na neno la Bwana ili uweze kufanikiwa, watu ambao watasimama na wewe hata ukiwa kwenye vita. Ninakuombea kwa Bwana hekima hii ya kufanya ikupe watu sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Upewe watu sahihi ambao watasimama na wewe hata ukiwa kwenye vita na mapigano. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Nehemia anafanikiwa kujenga ukuta, lakini hekima ya Nehemia ya kufanya ya kwanza, hakujiokotea tu watu, hakujiamulia wawe na nani. Mungu alimpa watu sahihi. Na mimi ninakwambia hekima mojawapo ya kufanya ili ufanikiwe kimaisha ni kuzingatia juu ya watu wanaokuzunguka, watu unaoshirikiana nao juu ya jambo fulani. Una mpango fulani, una mkakati, mradi fulani, unataka kuanzisha huduma fulani, unashirikiana na nani? Yule unayeshirikiana naye ni mtu muhimu sana. Anaweza kuamua kufanikiwa kwa mradi huo au kuamua kushindikana kwa kufanikiwa kwa mradi huo. Na watu wengi wamewashirikisha watu maono yao, ndoto zao, badala ya zile ndoto kufanikiwa, ameiba wazo lake. Ulimwambia shosti yako ili eneo linafaa kufungua saluni ya kike, wewe unaendelea kutafuta mtaji taratibu, kujaza jaza kwenye vikoba hela ili ufungue saluni ya kike. Yeye mwenzako ana hela za kutosha kwenye akaunti yake, kesho amechukua frame, ameshaweka saluni ya kike. Halo, watu sahihi. Hebu sema watu sahihi. Sema watu sahihi. Unahitaji watu sahihi kwenye kila eneo, na Mungu akupe watu sahihi katika jina la Yesu. Na Mungu akuletee watu sahihi katika jina la Yesu. Na shida moja sio kwamba Mungu akuletei watu sahihi, shida ni kuconnect.
Kujiunganisha na watu sahihi. Kuna watu ambao hawawezi, hata kama anajua kabisa yule mtu anaweza kunifaa kwenye hili jambo, unamwanzaanzaje? Atanionaje? Onaje? Nitaonekana najipendekeza. Kama hajisikii je? Halo, unaanzaje anzaje? Njia rahisi ya kuanzisha mawasiliano na mahusiano hasa kwa watu sahihi ni salamu. Si unajua salamu hainaga mwanzilishi. Yaani mtu kumsalimia hawezi kusema kwa nini unanisalimia? Ila ukienda moja kwa moja kumwambia naomba hela ya mradi na mtaji, anakuambia wewe umenionaje, umenijuaje? Halo. Kwa nini umenisalimia? Huwezi kuniuliza. Salamu haina mwanzilishi, haina muasisi. Yaani salamu mimi naweza nikaanza kukusalimia au wewe ukaanza kunisalimia. Bwana asifiwe. Kwa lazima ujue ya kwamba kuna watu ambao Mungu anakuletea, hata kama ni watu wapya hujawahi kukutana nao, lakini ndio mara ya kwanza umekutana naye kanisani, fellowship, kwenye vikoba, kwenye kikundi cha maombi, kwenye semina, ukashangaa tu moyo wako unakuhimiza kwamba huyu mtu salimiana naye, kuna jambo lako, msalimie. Mwambie mimi nasali pale, mimi huwa naenda pale, huwa nafanya hiki na hiki, na najua nawe Mungu amekukutanisha na mimi kwa kusudi. Kesho na kesho kutwa ile salamu itazaa kitu. Amen. Wewe shangaa sasa Mungu atanileteaje watu sahihi? Watu wanakuwepo wengi. Lakini sasa issue au watu sasa unajiunganishaje nao? Ukiona umeshindwa kabisa, yani mtu yuko busy ni mkubwa fulani hivi, lakini Mungu anakuambia huyo mtu huyo lazima ufanye, nenda chukua fanya maombi kwa ajili yake. Maandiko yanasema kwa kuwa nimekupenda nitakupa watu, nitatoa watu kwa ajili yako, kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mwambie Mungu, huyu mtu ni mtu ambaye umeniambia ni mtu sahihi, mlete kwenye maisha yangu, fungua utayari wake. Ukiona ngoma imegoma kabisa, toa sadaka. Usifanye mchezo na watu sahihi. Lazima uwe na watu sahihi. Yesu alikesha usiku kucha. Maandiko yanasema alienda mlimani kuomba, akaomba usiku kucha. Asubuhi kulipokucha, ametoka kwenye maombi, akaenda akaita wale wanafunzi wake 70, akachagua mitume 12. Watu sahihi. Hebu sema watu sahihi. Lakini hekima ya pili ya kufanya ambayo inaendana na watu sahihi ni hekima ya moyo wa kufanya kazi. Yaani ili kufanikiwa, ili kustawi, lazima uwe na watu sahihi. Hekima ya pili, moyo wa kufanya kazi. Maandiko yanasema mstari wa 6, Nehemia 4:6, basi tukaujenga ukuta, na ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo yake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. People had a mind to work. Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi, fikra, mtazamo wa kufanya kazi. Kwa hiyo tunaweza kusema Nehemia Bwana alimfanikisha akajenga ukuta, lakini usipoingia ndani kuchambua alijengaje ukuta, unaweza usione. Unaweza ukafikiri tu ilitokea, lakini alipata watu sahihi. Hiyo ni moja. Lakini pia watu hao waliowapata, alihakikisha anatengeneza ndani yao morali, msukumo, pasheni ya kupenda kazi na kufanya kazi. Yaani wapenzi katika Bwana, ukiwa na watu chini yako alafu wale watu wakawa hawana moyo wa kufanya kazi watakuvuruga sana. Yaani wewe ndio mkuu wa kitengo, umewaajiri watu 6 kwenye kampuni yako, alafu wale watu 6 ukawa umeanza kufanya nao kazi mwezi wa kwanza, wanakuja saa 1 kazini, wanaripoti vizuri, wanawasilisha mawasilisho ya kazi zao vizuri, wanaleta feedback, kukiwa na changamoto wanashirikiana. Mshahara ulipotoka umewachinja mshahara wao umewakata.
Mwezi wa kwanza watajitutumua, mwingine labda bosi amepitiwa. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu wakiona wamedhulumiwa, wametendwa jeuri, wametendwa kwa ukaidi, mioyo yao inavunjika. Yaani mioyo yao ikivunjika haina maana ya kwamba hawatakuja kazini, lakini watakuwa hawana tena moyo wa kufanya kazi. Na watu wengi wanaenda kazini kwa sababu tu wanahitaji fedha. Watoto wako shule, tutalipaje ada? Kwa hiyo tujitahidi kwenda ili mwisho wa mwezi tupate mshahara. Lakini ule moyo aliokuwa nao ule wa kwanza ndio ameajiriwa. Anafika anasalimia wafanyakazi wote mpaka mlinzi wa getini, alafu anaendelea na kazi. Ule moyo ulishaondoka. Moyo wa kufanya kazi. Ule moyo ambao alikuwa akisikia taarifa mbaya juu ya kampuni yake, taarifa mbaya juu ya huduma au kanisa, anasikia moyo unawaka moto. Sasa hivi asikie mbaya, asikie nzuri, ni sawa. Moyo wa kufanya kazi umekufa. Sasa ili ufanikiwe na watu ambao wanatenda kazi pamoja na wafanikiwe, tengeneza mazingira ya wale watu kuwa na hamasa ya kazi, kuwa na moyo wa kufanya kazi. Na ndio tuna kitu kinachoitwa motivation. Yaani aliyefanya vizuri tutampongeza. Kwa nini tunampongeza? Ili kufanya watu wawe na moyo wa kufanya kazi, wawe na hamu, wawe na shauku ya kufanya kazi. Kwa Nehemia anajenga ukuta, alihitaji hekima hii, watu sahihi, lakini moyo wa kufanya kazi. Mahali popote huko kwenye ndoa, moyo wa kukaa kwenye ndoa ukipotea, unakaa tu, lakini ni kwa sababu unasema okay, sasa nitafanyaje? Hii ni ndoa ya Kikristo na haturuhusi kuachana. Au wengine wanasema okay, ngoja tuwe pamoja tu tuonekane bado tuko kwenye ndoa, kwa sababu sisi ni watumishi. Watumishi. Moyo umeshaharibika, moyo haupo tena. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Kwa hekima ya Nehemia, uwe na watu sahihi na uwe na moyo wa kufanya kazi. Kama unahubiri, uwe na moyo wa kuhubiri. Yaani usihubiri tu kwa sababu unajua jamani nina uhitaji. Na hapana, uhubiri una moyo wa kusaidia watu, una shauku watu wapate kitu, watu wainuke, watu wamjue Bwana. Uwe na moyo wa kuhubiri. Kama unaimba, uwe na moyo wa kuimba. Unataka Bwana ajidhihirishe, atende, uwe na moyo wa kufanya kazi. Halo. Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Siku ya leo Nehemia anatupa hekima ili kujenga. Maandiko yanasema nyumba hujengwa kwa hekima. Hekima yenyewe uwe na watu sahihi, uwe na moyo wa kufanya kazi. Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Makofi mengi kwa Yesu.